Religion, 57 people who had turned to church premises into their home rescued by police. And they're saying, never learned from Shakhahola horror. People never learn. Tragic, barely 2 years after the Shakhahola massacre, over 800 kilometers from the forested mass grave, another eerily chilling saga is unfolding in Migori. And like in Kilifi, the discovery of two deaths at that is Malkio St. Joseph Mission of the Messiah in Africa Church has exposed yet another cult in the country and caught attention of the authorities. That story is in page 10.
It's a very interesting story because wanasema kuna the family members of the deceased walisema ya kwamba walikuwa na hisia ya kwamba one of the family members wakati alikuwa mgonjwa alikataa kwenda hospitali, akaweza kwenda kwa that is kwa hiyo that is kanisa pale. So walikuwa na hisia ya kwamba akienda pale akifariki watamzika. So that's why now the police now had to come in na wakaweza nao kushika wale washirika ambao walikuwa pale for more interrogation ili pia waweze kuelewa kama kumekuwa na visa kama hizo zimekuwa zikifanyika pale. And so hapo pia unaona pia kuna challenge because pia at the same time hata watu wakisema ni mambo na faith and everything, is always good also to follow the word of God
Yeah, the word of God. Could it be that people don't have the knowledge on the word of God?
correctly. The
That's why wanaenda Shakahola.
problem you are having, it now depends even after reading, imani yako nini nimeshika ama iko wapi. Yes, na the interpretation.
Or also, could it be that people are yearning so much for the word of God? There is that kahanga. So ukisikia mahali kunayo unaenda. You know,
And I also remember there is also now the aspect of the religion itself.
the religion.
There are people who are so faithful in following the religion itself than following the word of God the way it's supposed to.
The religion. So akipata ile si right wataifuata.
Yes, if they follow the word of God na wakuwe led na the Holy Spirit, mambo mengine hawatapata yakifanya pale, na watakuwa na wanajipata wakifanya na wisdom. Na pia wakiona maybe hiyo inakosa, tunawakaribisha pia Mizpah, wakuja watapata hiyo knowledge.
They learn the true word of God.
Kuna mafunzo tunakuwa nayo, especially that is April na August, tunakuwa na hayo mafunzo.
Yeah.
Unakuja unafunzwa, kuna wataalamu na walimu wanakuwa pale wanakuonyesha jinsi ya kufanya mambo na maombi, so they can also come here na pia waweze kupata yale mafunzo. Yes.